Yes, ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaelekea katika mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, na ni mchezo ambao unakwenda kuwapa mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kutokea Libya. Kikosi kimepungukiwa na baadhi tu ya wachezaji ambao wamejiunga katika timu zao za taifa, hususan mchezaji wa Kitanzania, lakini wachezaji wengine ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa kama vile Uganda, Steven Mukwala bado yupo na yupo kwenye kikosi, na zipo taarifa ambazo zinahusisha Joshua Mutale kurejea katika kikosi kutokea kwenye majeruhi ambayo aliyapata katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini hali ndivyo hivyo ilivyo, kama unavyoona wachezaji kadha wa kadha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kupiga mazoezi. Christian Leonel Ateba huyo hapo ambaye amejiunga na kikosi mwishoni mwishoni, lakini pia hajapata nafasi ya kucheza mchezo wote wa ushindani, lakini kesho pengine akapata nafasi kama vile ambavyo mwalimu Fadlu Davids amesema kuwa atajaribu kumpatia dakika kadhaa kwa ajili ya kumuona anaingia taratibu taratibu kwenye kikosi. Tutaraji makubwa sana kutoka kwake, lakini hali ndivyo ilivyo. Wachezaji wengine ni kama hivyo unavyoona mtazamaji, wakiwa wanaendelea kupasha pasha hapa katika kikosi hichi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Matarajio makubwa kwa wanasimba nafikiri ni kuona kile kile ambacho wamekiona katika michezo miwili ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mwalimu pia naye amezungumzia hilo kwamba anahitaji kutengeneza hali ya ushindi, wazoee ushindi, kwa kimombo anasema mentality ya ushindi, winning mentality, na nafikiri hicho kitawasaidia sana katika ujenzi huu wa timu yao mpya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuwa na maongezeko mapya, lakini wachezaji wengi wakiwa ni vijana katika kikosi hichi ambao wanatarajiwa kufanya makubwa baada ya takriban miaka mitatu kuwa na hali ya upotevu wa makombe mama yale ambayo yanawaniwa katika msimu, ikiwemo ligi kuu, shirikisho na mengineyo. Licha ya kuwa wamechukua kombe la Mapinduzi msimu uliopita, ngao ya jamii, lakini msimu huu wamedondosha ngao ya jamii. Tusubiri kuona katika michezo ya michuano inayofuata kama vile Mapinduzi, lakini pia Muungano na kwingineko. Lakini hao ndio Wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyoona. Jean Ahoua, zipo taarifa za kuwa kesho anaweza asipate nafasi kulingana na hali yake, amepata majeruhi madogo na mwalimu anataka si mtibue kwa namna yoyote ile. Razak Hamza, defender kweli kweli huyo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unamwona Kibu Dennis, Joshua Mutale, Dibla Fernandez Mavambo na wachezaji wengine kama vile Chamu. Lakini inaonekana jahazi likiwa bado liko mikononi mwa Shomari Kapombe kama kapteni msaidizi baada ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala amejiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini sasa kinachosalia ndio hicho kitambaa kiko kwake sasa, anaendelea kupiga jalamba jalamba. Valentino Mashaka yupo hapa akiendelea kupasha pasha misuli hii kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho, lakini ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa Wekundu wa Msimbazi Simba amekosa nafasi katika michuano ya Champions League, ameangukia shirikisho. Hakuna budi kuonyesha ukubwa wako huko pia, sababu yote ni michuano ambayo iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na matarajio makubwa ni kufanya vizuri, pengine kwa sababu ya namna ambavyo wamefanya katika kipindi chote cha nyuma katika michuano ya Champions League, basi uzoefu ule na makali yale wahamishie kwenye shirikisho ili kuweza kuonyesha ukubwa wao, ukubwa wa mnyama Simba. Session imebadilika ya mazoezi kama unavyoona na mambo yanaendelea, lakini ni yote kuweka miili sawa. Timamu wa mwili hapa ndio unashughulikiwa hasa hasa ili kupata ubora wa mchezaji awapo uwanjani, ili aweze kuonyesha ufundi wake, lazima uanze na utimamu wa mwili wa mchezaji. Wachezaji wote kana ku participate ama kuhusika katika mazoezi haya vile ambavyo inatakikana. Na benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba Wamefanya kazi hiyo kwa ukubwa sana tokea katika kipindi cha pre-season hadi sasa wameonyesha kuwa wanahitaji kukisuka kikosi katika namna mbalimbali. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, nikiwa hapa katika uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kukusogezea kile kinachotokea kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho kirafiki kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal.